Nafikiri wiki iliyopita nilisema sisi ndo tunaotoaga mboga saba za mmea.
Mboga saba.
Ehe, lakini sasa kama vile unapozungumzia binadamu, kuna kitu kinaitwa walinazi. Sawa, sasa sisi ndo tunatoa walinazi kwa mmea.
Walinazi. Ukizungumzia walinazi huko mtaani, walinazi wago na balaa lake fulani hivi.
Yani una balaa lake. Kwa hiyo unapotumia yani mbolea zetu sisi kama unavolisha kwenye mmea ni sawasawa kama vile umeupa mmea walinazi. Kuna tofauti unajua, eh? Kuna tofauti ya mpunga, mchele na wali.
Mpunga, mchele na wali.
Mchele na wali. Hivi vyote vimekaa katika miundo tu tofauti tofauti.
Ndio.
Mpunga unakula mpunga mzee?
Mimi sili mpunga, mimi nakula wali bwana.
Huli mpunga. Ila mchele kidogo unaweza kama unatafuna tafuna mara moja moja.
Mara moja moja. Nika wanatafuna.
Lakini pia vipi sasa tukikupigia sasa ile walinazi yenyewe?
Ile yenyewe inaenda ile.
Sasa nataka huyu mkulima aliyesema kidogo kuna wakati hana jinsi, lazima ajue kabisa kwamba Yara tunatoa kitu kinaitwa wali.
Wali.
Yani mbolea zetu zimekaa katika mfumo wa ubwabwa. Kwa nini ubwabwa?
Unaposema
Sasa nirudi kisayansi.
kwa nini ubwabwa?
Nirudi kisayansi. Tuchukulie mfano wa mbolea hii hapa ambazo mbolea zenye nitrogen. Nitrogen ipo katika miundo mitatu mikubwa, japo kuna miundo zaidi ya hiyo, lakini mikubwa mitatu. Unaweza ukaipata au ukaiweka nitrogen katika mtindo wa urea. Sasa tunarudi kwenye shule, nataka uone tofauti ya mtu atakayetumia YaraMila Cereal na akatumia urea. Sawa? Ile jina urea sio tu jina urea, ni jina urea kwa sababu pia ile nitrogen imewekwa katika fomu ile ya urea, katika muundo wa urea. Sasa muundo wa urea na ulinganisha kama ni unazungumzia habari ya vyakula.
Ndio.
Urea ni kama mpunga. Urea sio mchele. Urea sio ubwabwa.
Ni kama mpunga.
Ni mpunga yani, kama mpunga. Unapoangalia urea unaangalia kama mpunga ambao mmea hauwezi kula au hauwezi kutumia nitrojeni iliyopo katika mtindo wa urea. Kwa utakapotumia urea shambani kwako, ile urea ukishaiweka kwenye udongo lazima ibadilishwe iende kuwa katika fomu ya amonia. Alafu itoke kwenye fomu ya amonia iende kwenye fomu ya nitrate. Sasa nitrate ile ndo walinazi wenyewe sasa, ambao mmea 90% ya virutubisho vyake kwa maana ya nitrogen unatumia katika mfumo wa nitrate. Sasa nini faida yake mkulima atakapokuwa ametumia mbolea ya Yara katika mfumo huo wa nitrate na amonia na hajatumia urea? Kwanza atakuwa amejihakikishia mbolea yake kuto kupotea, vile virutubisho kuto kupotea shambani, kwa sababu sayansi inatuambia unapobadilika kipindi processes zinapobadilika, unapoweka ile urea yako shambani, kipindi urea inabadilika kwenda kuwa katika mfumo wa amonia, kuna 10% mpaka 50% ya nitrojeni inapotea kwa njia tofauti, mpaka 50% ya nitrojeni inapotea.
Asilimia 10 mpaka 50 inapotea.
Lakini wanasema kabisa kitaalamu, tafiti zinatuambia nitrojeni iliyopo katika fomu ya urea, yani ile utakapoiweka kwenye mmea, wanasema nutrient use efficiency, uwezo wa mmea kuchukua kiwango cha nitrojeni kilichopo katika mfumo wa urea hakizidi 60%. Kwa hiyo 40% kwa asilimia kubwa unakuwa unafanyaje? Unaipoteza. Kwa sasa Yara walichojaribu kuangalia ni kumpunguzia mkulima hii changamoto. Usije ukawa unaenda unasema nimechukua bwana mfuko wangu wa mbolea kilo 50, kumbe siku ya siku mbolea iliyotumika na mmea bwana ni kilo 22 tu. Kilo zingine zimepotea.
Zimepotea.
Sasa inapobadilika kutoka kwenye mfumo wa amonia ambao sasa Yara ndo anaanzia pale kwenda kwenye nitrate, upotevu ni 1%.
1%.
Moja.
Kutoka 10 mpaka 50 mpaka kurudi 1%.
Kwa hiyo kama wewe mbolea yako umechukua kilo 50, mpaka pale unakuwa na uhakika umepoteza tu asilimia yako moja, karibu kama tu ni nusu kilo hivi au hivyo inacheza hapo. Lakini tuje tuangalie bado Yara walichojaribu kufanya, hiyo utapoteza 1% kama itakuwa yote katika mfumo wa amonia. Lakini sasa Yara wameweka nusu amonia, nusu nitrate.
Kwa maana yake utakachopoteza labda ni 0.5,
ambayo inakuwa ni asilimia ndogo sana.
Yaani hapo umepoteza tu labda robo kilo au nusu kilo. Utakapoweza kutumia nitrate, cha kwanza ndio hiyo tulikuwa tunasema, kwanza yenyewe inakuwa ni inachukuliwa kwa mmea kwa haraka, lakini pia yenyewe faida nyingine, yenyewe ile nitrate yenyewe iko mobile, ina uwezo wa kuzunguka kwenye mmea, kwenye udongo. Kiasi kwamba tunasema mbolea ikiwa mobile sana, ikiwa na uwezo wa kusafiri safiri sana, kutembea tembea kwenye udongo, inasaidia mmea uweze kuchukua kirahisi, itafika pale. Lakini kikubwa cha tatu, ndio mfumo pekee wa mbolea ya nitrogen iliyopo katika mfumo wa nitrate ambayo yenyewe inasafirishwa pamoja na maji. Kwa mmea unapokula, unapokunywa maji yake pale unavuta, inabeba na msosi.
Inaingia na mbolea.
Lakini sasa ndio mbolea ambayo yenyewe iko katika mfumo wa negative charge. Ile nitrate ipo kwenye mfumo wa negative charge. Sasa negative charge inasaidia nini? Ile hasi. Hasi inasaidia, si unajua mzee, hasi na chanya huwaga ndo. Kwa vile virutubisho vyenye asili ya chanya vyote vinavutwa na vitachukuliwa pamoja nayo na kuingia na kutumika. Kwa hiyo inapushi kasi kubwa mno ya uchukuaji wa virutubisho vingine kwenye mmea. Kwa hiyo hizo ni faida ambazo huwezi kuzipata mzee kwenye DAP wala urea.
Sisi kama Yara Tanzania tunafahamu changamoto ambayo iko sokoni, hususani katika maeneo tofauti tofauti, namna ya kuwafikia wakulima, lakini kampuni ya Yara imejitahidi na tumetengeneza, tuna huduma ya bure bure kabisa kwa mitandao yote ambayo mkulima anaweza akabonyeza.
Ndio.
Kuna namba nitazitaja hapa.
Ndio.
Anapokuwa amebonyeza hizo namba, anaweza kwanza kujisajili, akawa anapata taarifa za huduma zetu, taarifa za upatikanaji wa mbolea zetu, lakini pia kwa kupitia huduma hiyo mkulima anaweza akapata kuzifahamu bidhaa zetu tofauti tofauti, lakini pia mkulima ana uwezo wa kupata ushauri wa kilimo na kujua mbolea hipi nitumie kwa wakati upi kwenye zao lipi. Na huduma hizo ni unabonyeza nyota 149 nyota 31 nyota 50 reli. Tunashukuru, tunaamini kuna changamoto kwenye matumizi sahihi ya mbolea, lakini sisi kama Yara tunaendelea kupambana na kuhakikisha mkulima anapata huduma hii. Sio lazima mtu awe na simu janja, hata mtu mwenye simu ya kawaida anaweza akatumia huduma hii.
Ndio. Ya kawaida kabisa.
Anabonyeza nyota 149 nyota 31 nyota, anaweka 50, anabonyeza reli.
Alama ya leli.
Yes, atapata huduma, inakuja pale inamwambia jisajili, ushauri wa kilimo na majina ya bidhaa zetu. Kwa hiyo nafikiri kwa njia hii au nyingine inaweza ikasaidia pia kuendelea kutoa elimu kwa ndugu zetu ambao bado wana changamoto.